Mtongani. Kaka, habari yako?
Mama.
Uko poa?
Ya, niko poa.
Mimi naitwa Asnati natokea Sheikh Katoto TV. Si mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Shiva, natokea maeneo ya Mtongani.
Shiva.
Yes.
Shiva, kuna mada nataka nikupe hapa tusaidiane.
Yeah.
Kuna baadhi ya wanaume mke wake akizaa mtoto mlemavu mara nyingi wanakuwa na tabia ya kumkimbia na kumtelekezea mtoto. Ushawahi kushuhudia kitu kama hiki au ushawahi kusikia?
Ya, nishawahi kushuhudia na kusikia, nishawahi kusikia. Hiyo inatokana na sababu moja. Mtu anajua kwamba akizaa mtoto mlemavu, hajalishi ulemavu gani, lakini yeye anahisi labda majukumu yataongezeka. Afa anaona labda kama mwanamke, yani anamshia kwanza thamani. Yeah. Kwa anaona labda majukumu yataongezeka, ndo maana anaamua kumtelekeza kufanya maisha mengine.
Kwa hiyo anahisi majukumu yataongezeka kwenye kumhudumia yule mtoto au kwenye kufa, majukumu yanaongezeka kwenye nini?
Yaani yale majukumu yanaongezeka kumhudumia yule mtoto, alafu isitoshe anamwangalia alivyo yeye mtoto. Anaona kabisa huyu mimi kumhudumia siwezi. Na kumpeleka hospitalini labda kumfanyia matibabu hawezi. Kwa hiyo anachukua jukumu la kumtelekeza mtoto na pamoja na mama.
Sasa wanapoamua kumtelekeza mtoto pamoja na yule mama, yaani wanakuwa wanafikiria kwamba sasa huyu mama anafanyaje kwa sababu mtoto ni mlemavu. Bora baba ulikuwa unapita unazunguka unapata 200 300 unamletea mama nyumbani. Sasa unapokimbia wewe, huyu mtoto hapa unategemea anaishi vipi?
Yaani hapo yeye akishakimbia, mawazo yake anajua kabisa huyu atafight anavyojua yeye. Kama ataenda kuomba msaada, kama ataenda msikitini, makanisani, atafight anavyojua yeye. Lakini yeye anaona kabisa hapa mimi msaada wangu ushafika mwisho, siwezi. Kwa hiyo anachukua lengo kama jukumu kama hilo, lakini sio kama eti aumia, anaumia, lakini ndio hivyo.
Unaambiaje wanaume kama hebu kwanza inabidi tu, kwa sababu hii swala sio swala zuri kiukweli kumtelekeza mtu, sababu ni damu yako, jua ile. Ni damu yako. Unaambiaje wanaume wenye tabia kama hizi?
Wenye tabia kama hizi wajitahidi kujirekebisha, waache, kwa sababu yule mwanamke mwenyewe hakupenda kuzaa mtoto mlemavu. Yeah. Kwa hiyo achukulie kama changamoto, Mwenyezi Mungu kaamua.
Asante sana.
Na mimi nashukuru Mungu.
Mama, habari?
Salama.
Majina mimi naitwa Asnati kutoka Sheikh Katoto TV. Si mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Aisha Chota.
Daisha. Sawa. Daisha, kuna kitu nataka tujadiliane hapa. Kuna baadhi ya wanaume wanapenda, yani mke wake akijifungua mtoto mlemavu au albino au ana ulemavu wa viungo, mara nyingi wanaume huwa wana tabia ya kumkimbia huyu mwanamke. Ushawahi kukutana na watu kama hao? Ushawahi kuona tukio kama hili?
Wengi tu hapo.
Alikuwa jirani yako, alikuwa ni nani yako ambaye ulimuona?
Bibi yangu.
Bibi yako. Alifanyaje?
Alizaa mtoto mlemavu na akakimbia.
Akakimbiwa na mumewe. Alikuwa mlemavu wa nini?
Wa viungo, yani anatambaa tu atembei.
Alikaa kwa muda gani?
Bado yupo mpaka leo mlemavu.
Ana miaka mingapi?
Ana miaka 19.
Na bado hatembei.
Bado atembei, anatambaa.
Unaambiaje wanaume kama hawa?
Yaani nawaambia waache tabia zao, sio mzuri. Kwa sababu unaweza ukamsababisha mwanamke akamtupa hata yule mtoto.
Maana kiukweli kabisa inabidi swala kama hili inabidi wote mfanyeje? Msaidiane. Sasa inapotokea unamkimbia mwenzako na mtoto mlemavu, haya anatafutaje riziki, anamleaje mtoto?
Ndo anaposhindwa sasa, ndo anapotelekeza naye familia sasa.
Kwa hiyo kuna wanawake pia akishachoga na mtoto kama huyu na wenyewe akishindwa pia na wenyewe wanamtelekeza.
Kwa sababu anajua yeye riziki anaipata wapi. Atatokaje ili akatafute riziki. Na mtoto kashakuwa mlemavu pale anajisaidia kwa kila kitu.
Kwa hiyo anachoona naye mwenyewe bora tu aondoke zake. Wape ushauri wa mwisho wanaume kama hawa.
Yaani ushauri wangu wa mwisho nawapa waache tabia mbaya. Yaani mlemavu sio wakimbiwe, mlemavu anatakiwa naye asaidiwe binadamu kama binadamu wengine.
Haya, asante sana Daisha.
Asante.
Jamani, bado nipo Mtongani, bado sijarudi, bado naendelea mtaa kwa mtaa. Kaka, mambo mzima?
Poa.
Mimi naitwa Asnati kutoka Sheikh Katoto TV. Si mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel.
Emmanuel. Emmanuel, kuna baadhi ya wanaume unakuta mkewe kajifungua mtoto mlemavu, edha wa viungo au mlemavu wa ngozi.
Mwanaume akishaona kama vile anamkataa yule mtoto, anakimbia kabisa, anamtelekezea mwanamke. Ushawahi kusikia swala kama ushawahi kuliona?
Kiukweli mengi nishakutana nayo na mengi nishaga sikia na kuyaona, unaona.
Unawaambiaje wanaume kama hao wanaofanya mambo kama haya?
Sasa hapo kwa wanaume inatokana labda na changamoto labda ya mtoto yeye akoje, unaona, kulingana na mazingira ambayo ameyapitia, unaona. Ila wanaume wengi wanaona ni mzigo kutokana na maisha hapa mjini, unaona, wanaamua kufanya hivyo, lakini mi kwangu naona sio nzuri na sio tabia nzuri, kwa sababu ukiangalia ni mtu ambaye ameshahangaika naye, hakuna aliyopangilia labda yatatokea labda kupatikana kwa huyo mtoto. Yote ni mipango tu ya Mungu, lakini sio nzuri. Inatakiwa yote mnakaa kwa pamoja, mnamlea mtoto ndio kama hivyo.
Kwa sababu hakuna mtu ambaye amependa kuzaa mtoto mlemavu. Afu ukiangalia ile ni damu yako, kwa nini umkimbie?
Kwangu mimi siwezi nikakimbia, japokuwa sijakutana nayo, lakini siwezi nikakimbia, lakini sio nzuri, sio nzuri kabisa. Kwa hiyo kama ndo yani kuhusiana na hilo, mimi nilikuwa naomba kama kuna mwingine labda amekutana na hiyo changamoto, yule mtoto ni shida, na pia ukimwachia mwanamke utakuta umemwachia shida kubwa. Mimi nilikuwa naomba tu wapambane kwa pamoja, waangalie jinsi ya kumlea mtoto wao. Basi.
Unaweza ukamkimbia mtoto huyu, baadaye washangaa unaenda kwingine tena unazaa kama huyo.
Ndio, maana damu hauwezi ukaikimbia, kwa sababu unaweza ukakimbia ikawa ni kama mkosi au laana. Unaona, unaweza ukakimbia ukaenda ukakutana na hilo hilo na ukakimbia hapo ukakutana na hilo hilo, unaona. Kwa hiyo ni kukaa na kutulia, hakuna kitu kinachojirudia, ni mipango tu ya Mungu basi.
Asante sana Kaka Emmanuel.
Nashukuru.
Mtaani sijaondoka bado, bado nipo nauliza. Kaka, habari yako?
Salama za saizi.
Salama, pole na kazi.
Poa.
Majina mimi naitwa Asnati, natoka Sheikh Katoto TV. Si kaka yangu naitwa nani?
Naitwa Shaibu Saleh. Niko hapa hapa Mtoni Mtongani.
Sawa. Sheikh Saleh, kuna kitu nataka nikuulize.
Ndio.
Kuna baadhi ya wanaume, sio wote, unakuta mke wake au mwenza wake amezaa mtoto ambaye ni mlemavu, anamtelekezea, anamkimbia, anamtelekeza na ule mtoto.
Ndio.
Ushakutana na hiyo tabia?
Kwa mimi au kwa wengine?
Hata kuona kwa watu wengine au kwako.
Kwa hizo tabia zinatokea. Sema sasa inakuwa sio akili nzuri au na mawazo mazuri. Kwa sababu mzazi mwenzio anapopata matatizo kama hayo, lazima kwanza mshirikiane. Muwe wote pamoja, mpambanie mtoto akae sawa. Kwa sababu ukisema unamtelekeza mtoto unamwachia nani? Na mtoto ni wa kwako. Na wewe ndo mzazi.
Na ukiwa wewe ndo baba.
Baba kama mwenye familia. Kwa hiyo bahati mbaya hizo za maisha tu, mipango hiyo inatokea kwa binadamu wote. Kwa hiyo inakuwa sio vizuri.
Unaambiaje wanaume ambao wanakuwa na tabia kama hizi?
Kwa ushauri wangu tu waachane na hizo tabia, kwa sababu hata akisema amkimbie, anapokwenda huko analijua linatokea lipi. Unamkimbia huyo afu unaenda huko unatia mimba, anatokea kama huyo. Aidha wewe mwenyewe unapata matatizo haya, inakuwaje? Ushaona? Kwa hiyo sio vizuri.
Na ni kweli unaweza ukasema unamkimbia huyu, umeenda kule Mungu anakupiga kofi.
Afu unapata tatizo lingine. Sasa unakimbia huku, unapokimbilia unapata ajali, unasaidiwa na nani? Unaenda huko unatia mimba, unampata mwingine kama yule. Au kazidi, kapitiliza, unafanyaje?
Tena kampita.
Unaendelea kukimbia, utakimbia nyumba ngapi? Kwa hiyo inakuwa sio vizuri.
Asante sana kaka.
Haya, hamna shida dada.
Haya. Mama, habari yako?
Salama.
Mzima?
Mzima.
Kwa majina mimi naitwa Asnati, natokea Sheikh Katoto TV. Si wenzangu naitwa nani?
Naitwa Suzana Funga, natokea Mtoni Mtongani.
Sawa. Mama, ushae kusikia kuna wanaume wanazaa na wanawake zao au mkewe au mwanamke tu ambaye labda hajamuoa, akiona mtoto tu ni mlemavu anakimbia anamtelekezea huyo mtoto. Ushakutana na watu kama hao? Ushae kusikia?
Nishai kuwaona watu kama hao na nimeshuhudia mwenye kwa macho yangu. Walizaa mtoto alikuwa albino, akamkimbia mkewe, matokeo yake huko alikoenda tena kaenda kazaa albino huyo huyo.
Kwa hiyo alipomkimbia mtoto ambaye mlemavu wa ngozi kaenda kule kazaa tena kama yule.
Kaenda kule katafuta mwanamke mwingine kuja kuzaa tena akamzaa yule yule albino. Kwa hiyo kwa tabia hii wanayofanya wanaume sio vizuri. Naomba wajirekebishe.
Manake unakuwa unatuumiza sana wanawake. Unakuta mama mwanamke ulikuwa ni mama wa nyumbani, anakutelekezea mtoto atembei, afanye nini? Unafanyaje?
Ndio hapo inakuwa lazima ni vigumu kwa sababu huduma unakuwa upati, unakuwa ushakuwa mama wa nyumbani, unategemea msaada unakuwa upati. Ndio kama hivyo.
Unawaambieje wanaume kama hao? Hebu wape kidogo.
Nawaambia yani kwa tabia hiyo wanaofanya sio vizuri, naomba mjirekebishe kwa sababu hili ni tatizo namkuta kila binadamu.
Aya, asante sana.
Haya.
Dada, habari?
Salama.
Mzima?
Mzima.
Kwa majina mimi naitwa Asnate toka Sheikh Katoto TV. Si mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Sarafina kutoka Mtongani.
Sarafina. Sarafina, kuna baadhi ya wanaume unakuta anazaa na mwanamke, mtoto akizaliwa ni mlemavu, aidha wa ngozi au viungo, mwanaume anamkimbia. Unaambieje wanaume kama hao? Ushakutana na kitu kama hicho?
Kusema kweli mimi sijawahi kukutana nao, lakini kitu anachofanya sio sahihi. Kwa sababu yule ni mtoto kama watoto walivyokuwa watoto wengine. Kwa sababu unaweza tu ukamlea na akakua na maisha mengine akaendelea, lakini hiyo swala kukimbia watoto sio vizuri.
Unaweza ukamkimbia hapa ukaenda huko pia na ukaenda kukuzaa tena mtoto kama huyo.
Ukute ndo Mungu amekupangia hivyo. Kwa hiyo wakishatokea watoto wawili kama wote utawakimbia? Hapana, itabidi walee tu maisha mengine yaweze kuendelea, kwa sababu mtoto utakuta mlemavu, lakini uko mbele anaweza akakusaidia pia. Anaweza akafanikiwa labda akasoma au akafanya kitu chochote cha kumtoa kutoka pale alipo kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ni mtoto tu kama alivyo watoto wengine. Kwa hiyo wanaume jamani, tuache hizo tabia, tuwalee watoto wetu hata kama ni walemavu. Mimi ndo nawapa ushauri huu.
Sawa. Na kina mama nao ambao wanatelekezewa watoto kama hawa, unawapa ushauri gani? Kwa sababu unakuta mama maskini Mungu atelekezwa mtoto aelewe afanya kazi tia kulia ndani. Unawapa ushauri gani?
Wamama tupambane. Hata kama mtoto ni mlemavu, beba mtoto kafanye kazi. Kwa sababu hata ukilia hamna mtu ataweza kutoka huko akaja kukusaidia wewe. Hicho kitu ni hakiwezekani hata siku moja. Kwa hiyo lazima usimame wewe kama wewe ili uweze kuendesha maisha huyo mtoto, kwa sababu baba ndo amekimbia. Sasa inabidi wewe mama ndo usimame kama baba na kama mama ili uweze kufanikiwa kumlea huyo mtoto, kwa sababu kusema ukae ndani, nani atatoka huko akuletea chakula ule? Hicho kitu ni hakipo. Kwa hiyo mama lazima upambane ili mtoto aweze kula na aweze kukua. Baadaye atakupenda wewe kama mama yake na kama mzazi, kwa sababu utamjua tena baba, kwa sababu baba ndo kakimbia tena. Kwa hiyo inatakiwa mama tupambane kuweza kuwalea hata wao watoto. Kama baba akikimbia, basi tumwachie Mungu.
Asante sana Dasara.
Haya, karibu.